Na mimi nikuahidini, sio waziri ambaye napenda vyeo. Nikishindwa kazi hii mimi nitaacha kuacha, nitajiuzulu. Siwezi mimi kukaa kwenye uwaziri kama siwezi kutumikia wananchi. Nimesimama hapa kwenda kuwatumikia wananchi, kukiheshimisha chama changu cha Mapinduzi na uteuzi uliopewa na uheshimu sana. Sasa naomba waheshimiwa wawakilishi wote waniamini, naenda kufanya kazi na nitaenda kutatua changamoto zao. Sijasimama hapa kuja kupiga usanii wala kufurahisha watu. Leo toka nimekabidhiwa wizara hii miezi 6, wizara nzito sana, na ndani ya miezi 6 wizara hii huwezi kuona matokeo yake. Upande wa umeme, Mheshimiwa Spika, umeme hali kadhalika Zanzibar nzima ni kweli unashuka na kupanda baadhi ya wakati, kwa sababu umezidiwa na laini za umeme hazipo kwenye kiwango kizuri, nyingi zimeshachakaa, lakini tushabadilisha zaidi ya kilomita 300 ya laini za umeme ili umeme ule sawa. Leo tushafunga mkataba na kampuni ya Jenk, ya Elecmec masuala ya umeme zaidi ya kilomita 210 tunaenda kubadilisha laini za umeme, lakini pia tuna sola ya megawati 30 na betri ya megawati 20. Mwaka huu tunatarajia before June next year tutapata umeme wa sola pale Matemwe. Mheshimiwa Spika, lengo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni kuondosha changamoto za wananchi wote bila ubaguzi wote. Sisi wenyewe kama wizara hatufurahishwi ikiwa nyumbani kwangu kuna maji, umeme uko sawa, lakini wananchi wa kawaida wanyonge wanapata tabu. Hicho kitu hatufurahishwi nacho. Lakini tukuhakikishieni kwamba mwaka huu mwezi wa 9 tunatarajia kuanza kuzindua megawati 20 za umeme wa sola pale Bambi. Na umeme huu tuna mashirika mengi tushaingiana nao saini. Kuna umeme wa jua, kuna umeme wa upepo ambao megawati 200 mwezi huu wanamaliza stadi yao na wataweza kuanza umeme huo. Lakini kuna umeme wa taka chafu, kuna umeme tunataka tuende kwenye umeme wa bahari, kuna umeme wa majenereta tunao, kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa. Sasa waheshimiwa wawakilishi, mmeanza kuona changamoto hizi zimeondoka za kuzima umeme mara kwa mara, zimeanza kupungua. Nikuhakikishieni kwamba changamoto ya umeme mwaka huu utapoisha itapungua kwa asilimia 95 na umeme utakuwa uko vizuri sana. Tumewapa kampuni Novabis Pemba. Pemba nzima tunafanya infrastructure mpya za umeme, kuanzia laini za umeme, kuweka mitambo yote ya kisasa ambayo hata umeme ukiharibika, labda umeharibika, tuchukulie Ngezi kule, msitu wa Ngezi, utatuambia pale Chake Chake Ngezi point fulani waya umekatika, na tunaenda kuushughulikia haraka sana.